Na wakuu wa wilaya zaidi ya wanne waliopita washakuja kwa kesi kama hii. Ilifika hadi sijui kampuni gani ile, tuliweka block H Young, tuliweka block na kamati ya ulinzi na usalama zilizopita hapa mheshimiwa alikuwa bado hawajafika, lakini zilikuja zikahudhuria swala hili na tukiambiwa kwamba hili swala litafanywa ufumbuzi, lakini imebidi hata afya zetu ni mbovu saizi kwa sababu ya mavumbi. Ingaje tambua kwa tiwa maji, lakini siku kunotiwa maji huwa tushagomba siku nyingi sana, ndio tuona kitanki cha maji chaja, na hayo maji yanayotiwa yote yanasogea kwenye majumba.
Kabla ya yote ya kufanyika hayo, hii barabara ile bao la soli ifukiwe. Maana hii barabara bao la soli aloingizwe fusi angalau iwe sawa. Zile gari zikipita isiwe kwa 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 ile kwa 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 majumbani ndani huko. Ya kama una usingizi jana. Ikipita gari ile lazima ushtuke.
Kwanza njia ilikuwa si njia rasmi ambayo yapita, ambayo tulihakikisha kwamba itapita magari mazito kama hayo. Tuliona njia za kawaida tu za chochoro chochoro ambazo hatutegemea kwamba magari mazito kama hayo yanaweza yakaja kapita. Ujenzi wetu kama ujenzi wa kawaida tu kutokana na ile hali zetu tulivyokuwa. Sasa lakini hatima yake ikageuka ni barabara kubwa yenye kupita magari mazito kama hayo. Sasa hayo magari mazito ndio yanosababisha ubovu wa majumba yetu kama unavyoyaona.